Hello, tupike kuku hapo. Kama unavyoona nimeanza kuweka viungo vyangu katika kuku: tangawizi, kitunguu saumu, ajinomoto pamoja na chumvi na ndimu. Hapo nimeweka jikoni kidogo iive, yani wakauke tu kidogo. Pembeni na viungo vyangu na pilipili hoho, carrot, kitunguu maji, kitunguu saumu, na hiyo hapo simba mbili au curry powder pamoja na nyanya. Hapo nilikuwa nachemsha nyama zangu pembeni kama hivyo mnavyoona. Hapo tayari zimeshaiva. Zimeiva kama hivyo zinavyoonekana. Nimekausha tu na yale yale maji ya viungo. Sijatia tena maji jikoni. Nimeweka sufuria yangu, nimeweka na mafuta, nimeanza kutia kitunguu. Hapo moto wangu ulikuwa mkali sana, yani mpaka hiyo sufuria ikawa inabadilika rangi. Hapo nimeweka vitunguu sasa na vikaanga. Nitia mafuta, mafuta unatia kiasi chako wewe ambacho unapenda. Nimetia kitunguu saumu kiasi tena. Hapo nimetia tena kitunguu saumu, naendelea kuchanganya. Nimechanganya hapo, moto wangu nilikuwa nimeshaupunguza jamani. Changanya, utachanganya mpaka pale utakapoona wewe mchanganyiko wako umekaa vizuri. Vitunguu jinsi unavyopenda, ukipenda viwe vya brown kabisa ni sawa, haina shida, vyote ni mapenzi ya mtu. Hapo nimeweka tena pilipili hoho kiasi, nimetia na carrots. Carrots za kutosha jamani, mimi napenda carrots. So wewe utaweka kiasi chako ambacho wewe unakitaka. Hapo naendelea kukoroga karoti zangu, pilipili hoho pamoja na mchanganyiko wa vitunguu maji na vitunguu saumu. Hapo naendelea kuchanganya karoti zangu ziive. Mihoho nimeweka kidogo, pilipili hoho sio mpenzi sana, so nimeweka tu kidogo. Ukitaka pia unaweza ukaweka size unayoiweza wewe, unayoipenda. Hapo utaacha viungo vyako viendelee kuiva, viendelee kuiva kama hivyo mnavyoona, ila karoti zisiive sana, zitakuwa hazionekani kwenye mboga kwa sababu zitaendelea kuchemka, zitaendelea tena kuiva tu. Kwa hata ukisema uweke nyanya hapo ni sawa, kwa sababu ni zitaendelea kuiva. Haya, hapo naendelea tena kuweka nyanya. Ukiwa una nyanya pakti unaweza ukaweka pia, mimi sipendelei sana nyanya pakti. Nimeweka hiyo hapo, nyanya pekee yake imenitosha. Ukitaka roast zaidi, ukitaka uzito zaidi au ladha zaidi unaweza ukaweka nyanya pakti. Lakini kwa upande wangu nimeweka tu hizo nyanya za kawaida, nyanya maji. Haya, hapo naacha nyanya zangu sasa zifanyaje? Ziweke vizuri. Hapo nimeweka chumvi, chumvi nimeweka kidogo sana kwa sababu chumvi niliweka kule wakati nachemsha nyama. Kwa huku nimeweka tu kidogo kiasi. Hapo nimeweka na hiyo curry powder au simba mbili, pia utaweka kiasi chako utakachokitaka. Mimi nimeweka kijiko kimoja. Ukitaka hata uweke pakti nzima ni sawa jamani, ni wewe. Hapo naendelea kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri. Then hapo nafunika ili nyanya na hivyo viungo vingine viweze kuiva na vikae vizuri. Baada ya muda nimekuja nimefunua, tayari nyanya zangu na hivyo viungo tayari vimekaa vizuri. Tayari sasa hapo kwa kutia mboga kama mnavyoona. Nyanya zangu zimeiva, nyanya zinaiva kwa moto mdogo mdogo. Ukiweka moto mwingi nyama haziivi. Hapo naendelea kukoroga nyama zangu. Hapo nimeweka sasa hizo mboga. Naweka nyama zangu hapo moja moja. Nimeweka. Nitaweka hizo nyama kama nilivyosema mwanzo, nimechemsha na maji ya ndimu na vile viungo tu, sijaongeza maji. Kwa hapo na hao ni broiler, lakini kama kuku wako ni wa kienyeji unaweza ukachemsha kwa muda zaidi. Mimi sikuchemsha sana na waliiva tu vizuri. Kwa hapo nimechanganya hapo kuku wangu pamoja na viungo. Nimechanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu ukae vizuri. Hapo kama mnavyoona. Jamani, hapo ni roast, ni inanukia, yani ni inanukia viungo vyangu vichache lakini vimejitosheleza, vinanukia, mchuzi mtamu unanukia. Hapo naenda kuweka supu sasa. Supu ambayo nilichemsha hizo nyama awali. Naweka kidogo tu ilikuwa naweka, na ndio maana hapo sikuweka chumvi nyingi katika nyanya zangu kwa sababu mchuzi huo ni una chumvi tayari. Una chumvi pamoja na ndimu, yani una viungo vyote. Kwa hapo tutaacha ichemke kidogo. Hapo tena nimeweka pilipili ya mwendo kasi jamani, kwa ajili ya harufu. Nitafunika kwa muda. Baada ya kufunua tena kama hivyo unavyoona, roast yangu ipo tayari jamani. Nimetoa hiyo pilipili hapo isije ikapasuka tukashindwa kula. Hapo kama mnavyoona tayari hapo chakula changu kipo tayari, mchuzi wangu upo tayari. Hapo unaweza ukalia na chochote, chapati, Unaweza ukalia na maandazi, wali, vyovyote. Hapo ni mimi kwa upande wangu nimelia na wali wa nazi. Nitakuja kuwaletea jinsi. Karibuni wapenzi, msisahau kuni subscribe, kuni comment, kulike video zangu na kushare na wapenda. Nitakuja kuwaletea pishi la wali wa nazi, yani wali uliokolea nazi. Nawapenda, karibuni. Mimi msosi wangu ulikuwa kama hivyo, nikala rosti yangu pamoja na wali wa nazi.